10:45. Hana upendeleo. Na Warumi sura ya 2 mstari wa 11. Hana upendeleo kwamba kapendelea yule, kampendelea fulani. Kama nilivyosema yale mambo mawili, kama nakumbuka. Jambo la kwanza nilisema Mungu hazungumzi ujumbe, hasemi ujumbe mbaya ama ujumbe mzuri. Tuelewane vizuri hapo wamama. Mungu hasemi ujumbe mbaya ama ujumbe mzuri. Anazungumza ujumbe sahihi. Amen. Amen. Ujumbe sahihi kwa wengine waweza kuwa mbaya, kwa wengine waweza kuwa mzuri, waweza kuupokea, wengine wasipokee, ila yeye anasema kitu sahihi kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Iko nguvu ya ziada kwa wenye kipawa. Sasa hapa, hebu sema hapa ndo penyewe. Hebu naomba msomaji wangu, hebu nisomee kitabu hiki. Isaya 40:28 mstari wa 31. Wakati ananisomea 28, amini 40:28 mpaka 31. Sikia kabisa kwa utulivu, sikiliza maandiko yanavyosema. Maana tunaenda hapo, kuna kitu Mungu anakwenda kufanya, kinakwenda kutokea katikati yetu.
Isaya 40:28 mpaka 31 inasema, Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hilo neno kwamba iko nguvu ya ziada kwa wenye vipawa. Hawatazimia, hawatachoka, hawatakata tamaa. Kwa nini hawatakata tamaa? Kwa nini hawatazimia? Kwa nini hawatachoka? Kwa sababu ni uzao wa juu. Haleluya. Haleluya. Si kama unaelewa. Watakwenda juu kwa mbawa kama tai. Wengine wanachoka. Watatembea kwa miguu, wanachoka. Wengine watapata majaribu, misukosuko duniani na vitu vingine, wanakata tamaa. Bali wamngojea Bwana, wenye vipawa wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Amen. Amen. Si kama kuna mama ananielewa. Watapata nguvu mpya. Watapaa juu kwa mbawa kama tai. Watu huu ni uzao kabisa ambao na uzao usiochoka. Kitakachokusababisha usiweze kuchoka ni kipawa. Kipawa ndani yako. Kipawa hakichoki. Kipawa hakilalamiki. Kipawa hakielemewi. Kipawa kikiwa kazini, unaona Roho Mtakatifu anavyohudumia maisha yako mwenyewe binafsi, anavyokutengeneza kwa kupitia kipawa, na wewe ili wewe uweze kuwa chombo cha kutengeneza na wengine. Ni kipawa kikiwa kazini, kila kitu kinakaa sawa. Amen. Amina, amina. Wengine tu wanaona kama wanashangaa, huyu anaongea nini? Hebu wewe tu nikisema amen, wewe sema tu amen. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kipawa sio kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Tulikaa sisi yule kijana pale miezi 10, ikatoka oda ulimwengu wa roho, hakikisha wale wanachama wote Freemasons, wachawi mpaka na mizimu wanaotanda kwa wanaotania kwenye milima, kwenye mapango kule Tarime na maeneo yake. Kuna mlima unaitwa mlima Susuni, kuna wazee wanaingia mle. Yaani siku ya kuingia, wakiingia mwanga unawaka wenyewe, hakuna taa. Wanafanya mambo yao, wanaondoka. Wale wazee wakimsonta mtu hawabahatishi, anakufa. Siku moja alisema hakuna kulima, hakuna kukata mti mbichi, hakuna kujitwisha ndoo ya maji wala kuchungia mlimani. Ni siku ya kimila. Nakwambia mji mzima.
Watu wanakula nyama za njano, viporo vya nyama. Ikatangazwa kwamba yule kijana atoke mahali pale, kwa sababu kuna maarifa ya kipekee ambayo alikuwa anayasema. Huyu mtu amekaa miaka 5, amefanya kazi hiyo katika giza kwa namna ya ajabu sana. Ndipo Roho Mtakatifu alipomwatamia kumlinda yule kijana kwa namna yote, kwa kupitia sisi wengine hatuvielewi vinatokea. Siku moja kwenye saa moja hivi akasema ngoja ninunue vocha hapo yule kijana. Akumbe wamemvuta kichawi. Akafika pale akakuta na mabaunsa walimkamata wazi kabisa, wakamteka, wakamuingiza kwenye gari, wakaondoka naye. Akaenda mpaka sehemu fulani kwenye ghorofa wakamuingiza mle. Akakaa usiku wa manane, ndio wakambeba wakampeleka kwenye kambi yao. Wakaanza kumhoji, mbona unatoa mambo haya? Unasema vitu hivi, tumeamriwa utoke, la sivyo utakufa. Na anasema sifi. Yesu aliyenifikisha hapa sifi. Haleluya, haleluya. Kilichotokea, neema iliyotokea, kila tulipokuwa tukimuombea kuna vitu vinatokea ndani yake, yeye anakuwa anaona, yuko pembeni kwenye mwili wake nini kinafanyika, anatokea kabisa. Huyu mwanaume tunayemtumikia au tunayetumika naye, anatokea malaika anamuelekeza hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ukija kurudi kwenye mwili wako vizuri, waambie baba yako hiki na hiki na hiki, au waambie mama hiki na hiki na hiki. Kupitia hiyo hali ndio visisitizo vikubwa ni vipawa. Alisisitiza vipawa. Kwa hiyo vipawa ni hatari katika ulimwengu wa giza. Vipawa, mwombaji mwenye kipawa akiamua kuomba, na kuambia hivi, hali ya hewa inabadilika. Haleluya, haleluya. Tulisikia ushuhuda mmoja kwamba malkia wa Uingereza wakati Hitler ameitikisa dunia, alitawala kwa masaa, dunia nzima ina mhofu, lakini Uingereza aliongoza yale mataifa ambayo yalionekana ni dhaifu sana, ya kawaida sana, akaongoza kuingia vitani kupambana na yule mkuu kwa kupitia waombaji. Walikuwepo waombaji wachache, wakiwepo akina Charles ambao walikuwa wanapiga magoti kwenye matofali ya barafu, yaani mpaka kinaeleweka. Na kuambia hivi, walimpiga Hitler mpaka akapotea na hakujulikana alienda wapi, si Lucifer alimchukua, si nani. Lakini kipawa kikisimama hayupo mshindani. Amen, amen. Siku moja shetani akafanya tukio la kijinga. Hebu sema tukio la kijinga. Tulikuwa na vijana kule Tarime vizuri. Kijana yule akaendelea kutafuta kazi, akapata kazi Geita. Kwa hiyo akahamia kule, akawa anafanya kazi yake. Baadaye kumbe kuna na binti amempenda. Sasa alipotoka huko akaamua kuja kuchumbia. Kwa hiyo tu harakati yani mikakati kaenda vizuri, harusi, send off. Tukaondoka, baada ya send off tukaondoka naye kwenda kwenye harusi. Tukaondoka na vijana kanisani kama 10 hivi. Mabinti na vijana wa kiume na mke wangu, tukaenda. Siku ya harusi, harusi ilifanyika vizuri sana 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 sana. Jumamosi. Jumapili mimi nimepewa kipindi cha kuhudumu. Nataka nikueleze kipawa hakina mshindani, kipawa hakishindwi. Ukiona kuna utata, wewe maarifa, tafuta maarifa, Mungu akusaidie. Shuka chini, shuka chini, usishindane, usiwe mle mropokaji ropokaji. Kinywa chako kimejaa utakatifu. Maandiko yanasema kitabu cha Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3, ametukirimia ahadi za uungu tu warisi wa tabia za uungu, tabia za kuumba, tabia za kusema. Unasema mtu yule mzima anakuwa mzima, huo ni uumbaji. Unasema magonjwa ondoka, yanaondoka. Unasema mapepo yaika. Unajua kuna elimu nyingine hujawahi kusikia. Kutoka 15:15, makamanda wa Moabu na wenzao na majumbe wao.